Wapendwa, dekano wetu na paroko alianza kwa kusema kwamba tangu dunia iumbwe tukio kama hili halijafanyika hapa. Mimi naamini hilo, nikiona jinsi watoto hawa wadogo hivi wanaimba Kilatini kizuri hivi, kwa kweli tangu dunia haijaumbwa haijafanyika hivi. Hongereni sana Chali. Kuna kabila, niliite kabila, ambalo liliishi zamani sana, ni kama miaka 3000 iliyopita. Liliishi maeneo ya Marekani ya kati, Central America, maeneo ya El Salvador, Guatemala pale. Na hawa miaka mingi hata kabla ya watu wengine duniani kuchangamka, wao walikwishaendelea sana sana tu. Walikuwa na serikali yao imejipanga vizuri, walikuwa na majengo ya ajabu makubwa ya kutisha. Na moja ya jambo ambalo wanahistoria wamekuja kugundua, kwa sababu ustaarabu huo au civilization hiyo ilipotea tena baada ya muda, kitu ambacho kilikuja kuwashangaza dunia ni jinsi watu hawa walivyomfikiri Mungu alivyo na Mungu anataka nini, nini kinampendeza Mungu. Wao baada ya kuona kwamba Mwenyezi ameweka duniani, akawapa familia, akawapa mali, hivyo walitafuta namna ya kumshukuru huyu Mwenyezi ambaye waliamini hii ndio size ya Mungu kabisa. Kwa hiyo walikuwa ikifika wakati wa kushukuru Mungu, walikuwa wanatolea wanadamu. Na jinsi cheo chako kilivyo kikubwa ndio wanafikiri Mungu atapendezwa zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kwa makabila mengine, wanawapiga vita, wanakamata wafalme wao, wanawaleta. Siku ya sadaka walijenga kama stage kubwa hivi, kimlima fulani, na pale juu kabisa wanakata kichwa chake kinashuka mpaka chini. Watu wanashangilia, hey, Mungu amefurahi. Na wakikosa mateka wa kutolea sadaka, walichukua hata watu wao na hata watoto, kwa imani kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo sadaka inayomfurahisha ya asante. Lakini pia kama walitaka kufanya jambo kubwa kama kujenga jengo kubwa au kujenga bwawa, walifanya hivyo, walitolea sadaka ya mwanadamu. Hao ni Maya. Maya walikuwa wanaitwa. Makabila mengine duniani nayo yalikuwa na tabia ya kushukuru kwa staili yao. Wote tumesoma Agano la Kale na tunajua wana wa Israeli walikuwa wanashukuru vipi. Sadaka yao ilikuwa ni wanyama. Wanachukua mbuzi au ng'ombe au kondoo, wakishamkata shingo, wanachoma sehemu ya ile nyama. Inapoungua moshi kipanda juu, wanasema Mungu, kula hiyo kitu, tumekutolea sadaka wewe. Makabila mengine kama kwetu huku sisi, kila kabila lilimpa Mungu sadaka ya shukrani kufuatana na mazingira yao, sio? Wagogo tulitolea nini? Kondoo, sio? Wengine tulitolea nini? Nyinyi mnaopenda pombe, si mlifikiri Mungu anapenda pombe pia? Kwa hiyo kisha kunywa ile machicha unakumwaga chini, Mungu kunywa na wewe. Wanadamu bwana. Na wale wafugaji walitolea nini? Akina mama maziwa. Chukua maziwa na mwaga kwenye mti fulani, Mungu tunakupa unywe ufurahi, ng'ombe wazae. Kwa hiyo hizo ndio aina ya sadaka ambazo dunia ilikuwa inatoa kabla ya kuelewa kwamba ni nini kinachomfurahisha Mwenyezi. Ndio maana Mwenyezi akaona upuzi kweli, sadaka gani hizi wananipa?
Ndio akaamua mtume mtoto wake Yesu Kristo aje duniani, kwanza tufundishe Mungu ni nani, na pili yeye mwenyewe atolee maisha yake msalabani kama sadaka safi ambayo ndio Mungu anaipenda, sadaka ambayo tunarudia kila siku tunapoadhimisha Ekaristi ya Misa Takatifu. Na ndio maana hata sisi tunapokutana leo kumshukuru Mwenyezi, tunaanza na sadaka ya Misa Takatifu, kwa sababu ndio sadaka ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali na kuipenda. Ndugu zangu, sisi nasi tumekusanyika kama jimbo sehemu ya huku, wale Mpwapwa tutafanya tarehe 17 nadhani, Baba Kiboza anajua. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa mengi, kwa yale ambao wenzetu walishukuru pia miaka na karne, na walioshukuru wazee wetu, mambo yanayotujalia mema. Lakini sisi tunakwenda hatua zaidi. Pamoja na kushukuru kwa yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, sisi kwa sababu ya uelewa wetu wa Mwenyezi Mungu alivyo, tunashukuru hata kwa yale ambayo hayakwenda vizuri. Ndio. Mara nyingi tuna tabia ya kutokufikiri kabisa yale ya mabaya ambayo yametokea katika maisha. Yale ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu yatokee. Mwenyezi Mungu alete mambo mabaya duniani, hiyo mnajua. Lakini anaruhusu. Na anakuwa na sababu zake. Ndio maana nikasema tushukuru pia. Linaweza kutokea jambo ukaona kweli hili baya limeniumiza, lakini nyuma yake Mwenyezi akafanya jambo jema sana. Chukulia mfano. Mnaweza mkafiwa katika familia na mtu ambaye anawagusa wote, awe ni mzazi, labda ndugu. Kweli mkaona familia sasa, kama tumedondoka sasa, tunahuisha jamani. Lakini katika msiba huo mkalazimika wote kuja kumzika huyu. Na katika kuja kwenu mkatambua kwamba miaka mingi sana hamjawahi kuja pamoja. Kwanza mna mnasema vi nini? Hivyo mnavyosema ambavyo vimefanya mkasambaratika kama familia. Watoto wengine hamuongei, wengine si nini. Na nyumbani hamjaruka muda mrefu, lakini kwa sababu ya kifo au shababa sio au mama nani, wote mkajikuta pale. Na baada ya msiba mkakaa, mkazungumza, mkanyosha mambo. Mkatoka pale safi, kila mmoja na amani. Unaona hilo? Wewe uliona baya, lakini Mwenyezi Mungu kachomeka jambo jema. Alikuja kwangu baba mmoja, tukawa tunatia story kidogo. Ananiambia, baba askofu, wiki iliyopita nilikuwa na bahati kweli. Bahati gani bwana wewe? Akasema nilikuwa nasafiri kwa basi. Tumetoka Dar tunakwenda Mwanza. Tukafika mahali kwenye kichaka hivi, haya, dereva akasema kuchimba dawa. Watu wakashuka kuchimba dawa. Sasa kwenda kwa haja ndogo kwa wale watoto ambao wananishangaa shangaa hapa. Sasa wakati yeye ameenda pale kidogo, wenzake chap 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 wakarudi kwenye basi. Dereva kuchungulia chungulia akaona ilimejaa, akaondoa basi. Kumbe kajamaa kako kule mbali bado. Anashtuka anakuja, "Hey jamani msubiri, hamna basi hilo." Mshaondoka. Mungu wangu itakuwaje? Akaanza kuhangaika pale, hangaika, bahati kikaja gari kidogo. Simamisha, akaomba lift. Bwana we, basi mniacha, naomba nikimbize. Haya, alikuwa anaendesha gari akaenda, akambeba. Sasa kwenda mbele kilomita 1 tu, akaona kuna basi limeanguka bondeni huko, tik. Kuchungulia ni ile basi alikuwa amepanda. Nikasema baba, nilikuwa na bahati. Nikamwambia ulikuwa na bahati, Mungu alipanga. Kwa hiyo leo tunashukuru hata hayo ambayo Mwenyezi Mungu ametuepusha nayo. Na mengine hata hatujui. Hatujui, lakini Mwenyezi Mungu alituepusha. Ndio maana leo ni kusema asante kwa Mwenyezi kwa yote hayo tuliyoyaona kwa macho amefanikiwa, tuliofikiri ni bahati mbaya, ni jambo ya kuchukiza, na wale ambayo Mwenyezi Mungu ametufanya tusiyajue, ametukwepesha. Sasa linakuja swali, mnajiuliza kichwani wote. Sasa baba askofu, umesema kwamba sadaka ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu ni ile ya mwanae ambayo tunaadhimisha altareni. Sasa inakuwaje tena mnatuambia mambo ya fungu la 10?
Hiyo kuleta leta vitu tu na inatoka wapi? Kuna watu wanapendaga kutania Wachaga. Anasema kuna Mchaga mmoja alifanya biashara akapata shilingi milioni 2 faida mwisho wa mwaka. Basi paroko akawa anatangaza, jamani fungu la 10, hey, kama pata milioni 2 unatakiwa utoe shilingi ngapi? Sio nyuma pale, naongea nao. Eti alipata milioni 2 anatoa shilingi ngapi? 200,000. Yule jamaa akamwambia, baba padri, mimi na Mungu bwana tuko karibu sana. Kwa kweli sikuhitaji wewe unisaidie, wewe nikupe wewe ukampelekee Mungu. No. Mimi bwana nitamwomba Mungu peke yangu hiyo pesa, na simpi hiyo 200,000 unayofikiri baba padri. Nitamwambia Mungu achague mwenyewe anataka ngapi. Kwa hiyo akatoka nje akashika zile milioni 2 akarusha hewani. Mungu, ambia Mungu chukua za kwako huko. Zikishuka chini za kwangu, zinazobaki juu za kwako. Mungu alipata ngapi hapa? Ndugu zangu, kinachotufanya tuendelee bado kumtolea Mungu asante na shukrani zetu kwa njia ya mali na pesa ni ujumbe ulio katika somo la kwanza kutoka kwa Mika. Mwenyezi anaagiza, anasema Mwenyezi, nimesema kwamba mlete cha kutosha katika ghala zangu. Kwa nini? Ili wale watumishi wangu wanaoeneza neno langu, ambalo ni kwa ujumbe wa Injili, wapate chakula cha kutosha, wapate nguvu, wakafundishe neno langu. Kwa maneno mengine, ni kweli alichofanya yule Mchaga kwamba Mungu hataki noti yeye kama yeye wa Mungu, lakini anazihitaji kwa ajili ya watumishi wake, wakaeneze neno lake, wakaeneze ufalme wake. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana utasikia baadaye Baba Marcela atatuambia tunatumiaje zile fedha ambazo tunazipata kwa fungu la 10 kwa ajili ya kusomesha seminaristi ambao baadaye ndio wanakuja kutolea sadaka, kwa ajili ya kusomesha mapadri baadaye wanakuja kutolea sadaka, kwa ajili ya kumwezesha paroko wako kula aweke magurudumu kwenye gari awatembelee aeneze neno la Mungu, kwa ajili ya kufanya repairs katika nyumba za parokiani huko, na mambo yote ambayo yanaunganishwa na uenezaji wa Injili. Hizo hizo ndio zitamsaidia Baba Askofu aweke mafuta aweze kuja hapa kuwahubiria na kuombeni neema. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu tukatoa tena kwa uaminifu. Na mmesikia katika Injili pale mwishoni alivyokuwa na maneno makali. Anasema yeyote ambaye hataki kusaidia hiyo process ya neno lake liende duniani ni kama Yuda na ni kama shetani. Sikutaka kutamka hilo. Amesema lakini mwandishi, sio mimi. Ndio maana ndugu zangu, leo tunapokutana hapa kumshukuru Mungu, naomba hilo tuliweke maanani sana. Tuwe waaminifu, tumsaidie kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu uenezwe. Usipofanya hivyo unakwenda upande wa Yuda, na mnajua kilichompata Yuda. Kwa hiyo napongeza kwa kuja. Tuwe makini sana katika sala hii ya Ekaristi Takatifu, ndio sadaka safi na mpendeza Mungu, lakini tuwe makini pia katika kutoa fungu la 10, kwa sababu ndilo linalosaidia kazi ya Mwenyezi. Sasa nisaishe kitu kimoja kwa haraka. Yalianza kutoka maneno kwamba kuwaje sasa kunakuwa na fungu la 10 na mavuno? Kipi ni kipi? Jamani, sisi Dodoma tulisema hivi, chochote kile ambacho kinatolewa, ambacho kinapatikana, fungu la 10 ni haki ya Mwenyezi. Kwa hiyo kuna parokia ambazo zinakuwa na fungu la 10 alafu tena na mavuno. Siingilii utaratibu huo. Lakini mwisho wa siku haidhuru hiyo pesa imepatikanaje, fungu la 10 ni pale pale. Kama mna fungu la 10 alafu mkaweka na mavuno tena, shauri yenu, hiyo ndio application. Lakini mwisho wa siku fungu la 10 libaki pale pale. Narudia, haidhuru umeipata kwa njia gani. Na naomba nichukue nafasi kuwakumbusheni maparoko pamoja na viongozi wa halmashauri tendaji na hasa waweka hazina.
Na makatekista na nadhani wale wa jumuiya, viongozi wa jumuiya pia, naomba muwe waaminifu jamani, tafadhali. Wakati mwingine nasikia maneno ambayo hayapendezi sana, na baadhi yenu mnakuja kuniambia kabisa, hey, niliambiwa nifanye hivi. Heri yako iliyokuja sababu ya Yuda itakupata. Lakini naomba tuwe waaminifu sana, naomba tuwe waaminifu. Kitoke kule kilikotoka kwa mwekaji aliyetoa kwa uaminifu, kije kwa anayekusanya kwa uaminifu, kifike kwako wewe paroko kwa uaminifu, na fungu la kumi liende jimboni kwa uaminifu. Alafu pia jamani, wengine wanaona ujanja ujanja fulani hivi eti anasema, jamaa wewe kama fungu la kumi bwana, sisi tunajenga hapa, leta simenti. Fungu la kumi lako leta simenti. Anajua kisha ingia store na kwenda kujenga hii. Imetoka hiyo. Baba Kinyaia na Baba Kibozi watajijua wenyewe huko. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kama unatoa kwa ajili ya kujenga, mnajenga parokiani, toa pale. Usihesabu ni fungu la kumi. Hiyo umetoka parokia yako, Mungu akubariki sana. Unachotoa kwa ajili ya fungu la kumi ijulikane ni fungu la kumi. Tuko pamoja eh? Nadhani tumeelewana sasa. Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tupate baraka nyingi sana leo, tukachanue jinsi Mungu anavyopenda tuchanue. Tumsifu Yesu Kristo.